Halo, miaka ni ile ile, miaka ni 650.
Haijaongezeka?
Ai, kumaliza kwanza miaka 650 ni kazi, sio rahisi.
Aha.
So, yeah man, give thanks.
Aha. Aha. Maybe before we start, allow me to your nisiseme labda jina ambayo si hiyo, but they look good.
Yeah, nataka vizuri.
Yeah.
Asante.
Aha.
How have you been, Buga?
Labda tu,
Been well, been doing good.
yeah.
Thank God for life. Come on.
Aha. Mitandao umeondokea.
So nimewacha na nimewapatia nafasi na wengine wa shine. Unajua?
Lakini ulisema unarudi kidogo ukapotea tena.
No, nilisema narudi, lakini sikurudi ati kudominate kila pahali.
Yeah.
Of course, ni kurudi kufanya kazi.
Yeah.
Kwa sababu najua pale in the beginning I was everywhere all the time.
Yeah.
Kwa sababu I wanted to make my statement and my presence be there and wasee wa connect na mimi, wa relate na mimi here and there, because before nikuja kwa limelight ni mimi nilianzishaga hizi vitu zote zina happen saa hii.
Yeah. Yeah. Yeah.
Unajua? So and I felt like tunatumia nguvu nyingi sana behind the cameras, behind the mics, but hakuna mtu anafungua milango.
Yeah.
So mimi nikajipeana kufungua milango, unajua?
Aha. Yeah.
Na mimi napenda kwa sababu naona baadhi ya wasanii wenye wanafanya vizuri saa hii kwa game wamepitia kwa mikono yangu, nimewasaidia kufanya kazi from the beginning, kuwa train, kuwa nurture, kuonesha njia ya biashara, kwa sababu napenda kama Buga, kwa sababu Buga si Buga bila kina Arrow, kina Yani, unajua, kina Dufla, unajua?
Yeah. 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 Aha. Aha.
Yeah man.
Aha.
Unajua umezima industry Buga, uliondokea sasa industry imetulia. Jamani, si urudi. Moto iwake tena, mambo ichemke.
Unajua, ni mzuri nikidominate sana, lakini ni mzuri zaidi nikidominate mimi na wenzangu, unajua, kwa sababu nilikuwa nimewacha sana wasanii, nilikuwa nimewacha sana.
Yeah.
Kama sasa nimepoa mwaka mzima bado hawajafika level zangu. Unajua hiyo ni kitu tofauti sana.
Yeah.
Wanaimba kila siku, mimi naona wasanii wote wanabeef huyu na ule ndio wa remain kwenye headlines, unajua. But all in all we give thanks kwa sababu hiyo time nilichukua kidogo break. Nimefanya vitu nyingi za maana behind the scenes, unajua. Come on.
Aha. Labda tutake kujua imekuwa vipi kwako when you have taken that ka break ya kudominate online. Yeah. How has it been for you?
It's been amazing kwa sababu imenipatia pia chance ya kulive kama mtu. Kwa sababu unajua, okay, for us superstars, when you live your life every day to be on cameras and everything, it gets into your mind, and some things you don't really think through them because you just want to be on everybody's mind and mouth. And sometimes it's good to take back a step back and relax. Na upange maisha yako.
Yeah.
Unajua, place this there, this and that. Kwa sababu at the end of the day, kila siku ikiisha hairudi tena.
Aha.
So panga miaka ya mbele kama 5, alafu urudi ufanye ba, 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 unapiga rarara kazi, unakuja tena unaangalia, nimesha achieve hii na hii na hii. So nataka kufanya nini, nifanye hivi na hivi na hivi. Yeah man.
Aha.
Why you've taken so long before utoe mziki? Hata kama umesema umepatia wasanii wengine time, wa dominate kidogo.
Yeah.
Kikubwa ambacho kilifanya ukaamua now let me give myself a break. Ni kipi and when are you coming back na mziki?
Okay.
Because of course watu wamekuwa wakiuliza.
Okay, when I started this musical journey, I had an agenda of mine, and I did not share it with anybody else apart from myself. So after I got the name and everything, I needed to go and do whatever I had planned to do before I can continue, because me, I'm a businessman.
Aha.
As much as I'm a musician right now. I'm a musician, I'm a businessman, I'm a father. I want to go into politics, so I need to take time and go and study a few things. And then now when I come back, the rest of the things that I need to do, then I move forward together. It's a move.
When should we expect you back?
I am back, I am here.
Like, okay, fully, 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 like we used to see before.
Yeah, but I mean like you, yeah, like online, like
You used to see me where? Doing interviews?
I'll give an example.
Yeah.
Like, unakumbuka there was a time you were actually giving out money or like pesa nini.
Yeah. Oh, you want me to give out money?
Like, not necessarily money, but
Yeah.
Things we can do online. There's so many things.
Yeah.
I don't have to be on every interview for me to be online.
Yeah.
And I believe kutakuja tu na vitu vipi. Unajua mimi ni mtu mwenye ni mbunifu. Hizi vitu zote wasanii wanafanya wa trend nilishafanya kitambo.
Wao wanarudia.
Mara ya kununulia sijui magari, sijui madem, sijui kununua nini, sijui wanarudia vitu nilishafanya kitambo. Hakuna kitu mpya wanafanya.
Kenya umeishi.
Kuonesha pesa nilishamaliza.
Aha.
Hakuna kitu wanafanya nyingine. Unajua?
Aha.
I guess so I need to come up with new things and new products. Let us focus more on positive things that can change people's lives. Unajua, yeah man.
Yeah. Yeah.
And talking of politics, watu washaanza kucampaign.
Yeah.
Wewe mwenyewe hatujaona kama campaign zako zimeanza. Unaanza lini?
Unajua wenye wanaanza kucampaign hawana jina, ndio wanajaribu kujisaidia waongee ongee wapate.
Yeah.
Mimi ni Buga, mzee wa miaka 650.
Aha.
Mimi ni jina kubwa. Imebaki tu kuja kuambia wananchi nitafanya hivi, nifanye hivi, nifanye hivi, nifanye hivi.
Yeah.
Na wananchi wananiaminia.
Aha.
Niingie kazi, tuweke picha kwa pale kwa ballot, tuchaguliwe, tuendelee na kazi.
Kwa hivyo hutaanza hata huu mwaka bado.
Taanza, lakini siwezi sema nataka kuanza mapema. Wacha wenye hawajulikani kwanza waanze kuuza sura zao kwa TV. Sisi tunajulikana already.
Aha.
Mimi nikiingia tu pale pa ni kazi, ni ra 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 kurarua mpaka mwisho.
Aha.
Usha decide unasimama wapi, unasimama kiti gani? Already have you decided on that?
Nisha decide tuko na mali, niko na mimi nataka vitu mbili at the moment, but I'm still sitting with my advisors and my, I also look up to some people, some politicians who came before us.
Ni gani hiyo? Tuambie tu za ndani.
So I'm still consulting, and once I make my mind, this is what I'm going for, I'll come and announce to the public. Na tusonge naye.
Aha. What are these two positions maybe if we could?
Yeah, man.
Yeah. Yes? Hiyo tupatie Hataki
Ngoja tungoje, ngoja tungoje.
Watu wanaweza kusaidia?
kutupatia za ndani.
Aha.
Kwa sababu nikitaja moja hiyo watajua ni mahali fulani, na nikitaja hiyo ingine watajua ni mahali fulani.
Ah. So unahitaji lini? When are you?
Wacha tu tuiwache, nikishapanga mambo yangu niseme ni hii, nisichanganye.
Aha.
Unajua kuna wengine nikitaja hapa sasa, unajua hii vitu ya online, mtu anaweza kata hapa aseme nilikuwaga nataka kitu fulani, sasa nimeingia ya fulani, sijielewi. Unajua hii mambo ya siasa pia si kama mziki, hii kidogo inataka akili, na akili yangu nitaileta huku sasa nipambane na hawa wazee mpaka vijana watulize, waone solutions zenye niko nazo ni poa kwa maisha yao.
Yeah. Strategy. Yeah. Aha. Aha. Aha.
Bas tuendelee kupambana na pilipili na ndimu.
Na umeweza kusema kwamba in that process ya kulabda kujua ni kiti gani utaendea, umeweza kumention there are politicians that you really look up to. Labda unaweza tuambia ni kina nani na kwa nini labda?
Kwa nini?
They are your heroes or your role models?
Aya, personally, I don't want them to know I study them. Watafura kichwa.
Yeah.
Watakuwa na kiburi.
Watakuwa na kiburi bure.
Aha.
Mimi ndo najua huyu ananifunzaga kitu fulani, huyu ananifunza kitu fulani.
Yeah.
Sasa nikiwaambia hapa, alafu kesho niwaambie you need me, unaona wanasema I only learn from me, I don't need you.
Yeah.
Unajua? Yeah, man.
Okay.
Aha.
And Buga, let's talk about your parenthood. How is it taking care of your babies? Imekuwaje? Watoto wanaendeleaje? Familia inaendeleaje? We saw you also posted a beautiful lady pale kwenye social media, ukatuambia maneno pale.
Iko poa, iko poa. Iko poa, maisha ya kuwa baba iko best in the world. Kwa sababu watoto wangu wanakuwa wote, unajua tunapendana, wananipenda, wananifunza vitu nyingi nye nikikuwa niko busy nikifanya kazi zingine, wana study vitu zingine zenye mimi sijui, wanakuja wananiambia mzee iko hivi.
Yeah.
Ona kama hii luku ni mtoto wangu amenipigisha.
Aha.
Na zinakaa poa.
Inakaa vizuri, lakini mbona uliweka crop?
Unaona Eh?
Lakini mbona uliweka crop?
Hizo ni style mpya. Ni style mpya, wewe huwezi elewa. Unaona sasa wewe ushapitwa na wakati. Umeona? Hii ni hatari.
Yeah.
Hizi si Crocs za kawaida. Hii ni hatari. Hii huwezi elewa. Umenielewa?
Sikuwa naiona nyuma inakaa ni kali, ni kali.
Hii hautawezana. Unaona sasa wewe uelewi. Hao wanajua. Wanafanya shopping wenyewe.
So ni watoto wako ndo wamekuvalisha.
Huyu ni Navila alinunua hizi vitu zote. Mimi ameniambia tu mzee leo unaenda show. Piga hii na hii na hii. Ashapanga, unaona?
Yeah.
Yeah. I give thanks.
Labda, talking about family, there's this debate online and we would want to know maybe to hear your opinion about it. Kumekuwa na debate, marriage inabamba mafala, Mara hawa hawabambwi na marriage ndo mafala.
Yeah.
Buga anasema vipi?
Unajua kila mtu anaishi maisha yake.
Yeah.
Everybody ana relate na maisha yake kivyake.
Yeah.
Ukipata mtu mwenye amevunjwa roho jana, atakwambia marriage is a scam.
Yeah.
Ukipata mwenye ako in love leo, atakwambia relationship ndio inabamba. Ukipata mwenye marriage inamwakia, atasema marriage ni best in the world. Ukipata mwenye amechanganyikiwa kwa sababu ya kukua kwa ndoa, atakwambia marriage ubamba mafala. Una get?
Yeah.
So everybody ako entitled kwa opinion yake.
Yeah.
You do what works for you.
Wewe uko side gani?
Umenielewa? Kuna watu wenye wamezaliwa wako already broken because when they come from a broken family, they don't believe in such things. You understand? And you cannot blame them because maybe they were children from a broken family. They don't believe in relationships. And then unakuta mtoto mwingine pia labda amelelewa akaona mama yake ama baba yake akitesa mwingine kwa mapenzi yao because of their personal issues. So you cannot advise such kind of people because what they know is what is there.
What they have seen.
But what they have seen there, you get? And so many people learn from what they see, not what they have done research about. You understand? So kama wewe unaona marriage inabamba mafala, wacha hawa mafala wanabambika hapo wajibambe, kwa sababu huko mbinguni hakuna mtu ataenda kama amesimama. Lazima ukufe ndio uende mbinguni. Na wenye hawa mafala lazima wadae, na hawa wenye ni wajanja lazima pia wadae. Unaget? Hakuna mtu anatoka kwa hii kitu alive. Umeget?
Aha.
So all in all, kuna wenye walikuwa kwa ndoa wakatoka. Kuna wenye walikuwa kwa ndoa wakatoka wakataka tena ndoa ingine. Kuna wenye walikuwa kwa relationship walizaliwa wakiwa style fulani, sasa wameamua kukua wanataka kutumia watu wa hiyo style yao.
Yeah.
Unajua mambo ni mingi town, na ukiweka akili yako kwa kuchunguza wanadamu utachoka sana. Wewe concentrate na maisha yako, panga hiyo yako yenye Mungu amekupea.
Aha.
Kama yako ni miaka 100, kama ni kama yangu miaka 650, panga pole pole.
Pole pole.
Kama yako itaanza kukuelewa maisha, jua kuna unajua pia wajinga uzeeka. Unajua hiyo ni kitu unafaa ujue. Pia kuna mtu tu unaona ako na miaka mingi na ni mjinga.
Yeah.
Anaona hii kitu si poa. Unaona? Na ni kwa sababu yeye ni mjinga juu labda hana resources. Unajua pia marriage haitaki umaskini. Hiyo ndio kitu watu wanafaa wajue. Ndoa si kitu unaingia ukiwa maskini. Unaingia ukiwa stable. Unajua mimi as a human being niko sawa, nakutana na mwenzangu mwenye ako sawa. Lakini wewe ukiingia wewe ni umaskini ilikupeleka kwenda ukaa kwa jamaa, alafu pale tu shilingi tuwili unaanza kuona na wewe umekuwa pia mwanaume. Tukushonee hii kitu bebe.
Kwa hivyo mtu kama ana pesa si ndoa.
No, unajua marriage ni kitu tricky.
Asioe.
Lazima ukuwe uko na nyama ndio ucontrol mtu mwanadamu mwingine, yani umsetie vitu. Asikuwe na mashida anabeba kwa kichwa tena anafikiria mwanaume na mambo mengi. Kwa sababu unakutanga watu wengi wako kwa ndoa leo ni kwa sababu msichana alikosa pahali ataishi bure, akachukuliwa na jamaa mwingine akapigwa bao nyingi hatari hatari, tata ashapigwa bao tatu, watoto ndio hawa ng'a wameshakuja. Tena unaona huyu mtu si type yangu.
Aha.
Umeanza kuona kitu kingine safi, unaanza vitu ya ujinga kwa sababu ya umaskini yako ilianza pale mwanzo, ilikuletelea hii mashida.
Yeah. Shida.
Kwa hiyo kama mtoto wa kiume ama mtoto wa kike, ukimaliza shule, ambia wazazi wako wakusaidie pia uanze kupata pesa, wakufunze kutengeneza pesa. Ndio ukienda kwa relationship usiende huko kwa sababu ya mashida. Unajua hiyo ndio inafanyanga watu wengi wanaingia kwa relationship zingine, unakuona ule boy ameomoka, wacha niende nikae na yeye. After some time unaanza kuona tabia za huyu mtu si mzuri, lakini juu ulishaingia juu ya mashida zako, kutoka ni ngumu. Ushaingia mapenzi kidogo, mkitokana hivi ma heartbreak, unajua heartbreak inachokora roho na mambo mingi, unaona?
Aha. Aha.
So
Have you ever been heartbroken?
mimi utani heartbreak vipi? Mimi sasa utani
In your whole life.
Haujawahi kabisa?
mimi kitu, kwani wewe ni pesa? Ndio nadhani mimi huwezi ni heartbreak mwanadamu.
Kwani upendi?
Mimi nizaliwa peke yangu. Mimi tunadili na wewe kama mtu. Nikiona uko na ujinga yako, kuna mtu mwingine kama wewe pahali ingine hatari.
Yeah.
Ako tayari kuanza vitu wenye ulikuwa unafaa. Saa hiyo mimi nahamisha feelings zangu haraka haraka na invest kwa mtu mwingine.
So unanga healing period.
Basi kwani umependa vizuri.
Ati mimi napenda vizuri kwa sababu
Uh-huh.
upumbavu wa ule mtu mwingine hauwezi ingilia kwa uwerevu wangu. Kwa hivyo kama ule ameamua kuwa mjinga, wacha ni ujinga ya. Umenielewa? Kwa sababu kila mtu wewe unafaa ujibebe vile, yaani wewe ujiamini kwanza.
Uh-huh.
Finances tick. Vile unaongea maneno yako Unajua uko na akili. Ukiambiwa fanya, unaweza fanya kitu kidogo mbili tatu, unaweza ishi peke yako.
Uh-huh.
Ukishaona mimi naweza kaa peke yangu, sasa wewe huyo mtu mwenye akienda utakufa ni nani? Hebu nionyeshe. Alikuwa anafanya kazi gani? Alikuwa anapumua kwa mapua yangu? Haiwezekani hiyo vitu bwana. Iko vitu mimi siwezi fuatilia.
I know in the past maybe msichana amekwambia umem heartbreak.
Hiyo nimesikia sana kwa sababu yeye anaanza kuthink vitu yenye mimi sijamwambia.
What's your response to that?
You cannot plan your life mpaka mwisho na mimi ndani yake na hujaniambia na mimi sijakwambia tik. Unajua hiyo sasa ni ujinga. Iko situation zenye labda mimi na wewe tulikuwa tunafaa kuenjoy 1 month, 2 months, 3 months.
Yeah.
Tulikuwa tunafanya shughuli fulani. Wewe unaweka miguu, mikono, unaingia nga mia.
So you don't love like 100 for you?
I love, but I don't love with my heart. I love with my head.
And if a lady tells you umem heartbreak, what do you do?
Nitamsaidia tu ahili.
How?
Aje?
Si ni labda nimnunulie matunda, nimlipie therapist. Nishawasaidiaga.
Ushailipia msichana therapy?
Kwa sababu za mimi nitafanya nini? Wewe niambie, mimi nimeona wewe akili yako haiwezi accommodate buga.
Yeah.
Umeget?
Yeah.
Sasa mimi naona hakuna pahali tunaenda.
Uh-huh.
Nitakudanganya aje ati bado nakupenda? Si nakwambia tu kweli mama, mimi sioni mahali tunaenda. Ama sioni pahali tunaenda.
Kweli, ukweli mzuri.
Kwa sababu mimi ni public figure.
Yeah.
Yeah.
Nitatoka leo na mtu wangu ule mwenye tunaona tunaenda. Hii simu itakuletea information hapo.
Yeah.
Uget? Si ni ukweli?
Yeah.
Utaanza kulia, ukule ndimu, uanze kuweka maji kwa tumbo, zile ma hot water bottle, unaanza kupata periods katikati ya mwezi, na mimi sitaki hizo vitu.
Haifai. Sasa that brings me to my next question, Buga. What is the most, let me say, stupid thing that you've ever done for love? Because kulingana vile unasema, wewe ni kama ni gangster. Ni nini tu kitu unaweza sema ni ya ufala ushaifanya juu ya mapenzi?
Labda nilikuwa nadhaniaga watu wengine wanasemaga ukweli. Unajua? So nilikuwa nawaamini sana wanadamu kitambo.
Kuamini.
Lakini nikakuja kurealize, hey, hawa watu wote ni wengi wao ni umaskini na wasumbua, si mapenzi wako nayo. Walai.
So how do you actually get to filter that? Because maybe msichana
You see now, for me because Mungu alinibariki kidogo na wisdom, ninajuanga mapema mwenye anataka
mapenzi na pesa.
mapenzi na kuna mwenye ako tu hapo kwa sababu ya pesa.
Aha.
Unajua nikikuona tu kwa sababu ya pesa hutawahi ona pesa yangu. Utakuwa unaisikia zina pesa. Au kutani naye sana.
Yeah.
Lakini nikikuona wewe ni mgenuine, au utaenjoy naye una enjoy, na enjoy.
Yeah. So what's the like ukisema about kuenjoy, how ni how much like ushai spend on a lady like the most?
Sitaki kuenda kwa details sana.
Uh-huh.
Juu sio tuanze kuchunguza past, maisha inaenda huku mbele. Tuangalie mbele, focus huku.
Uh-huh.
Wachana na hizo vitu.
Uh-huh. The past is the past. All right.
Focus huku.
All right.
Focus.
Sawa sawa.
Thank you so much.
Yeah.
Thank you so much for your time.
Shukran sana.
Nashukuru sana.
Kwa
Every time when we see you.
sahi tuingie tuue show na nitawapa
Yeah.
So una perform?
interview. Ni kama mmemiss mambo yangu sana.
Una perform?
Na perform sahi. Na perform.
Oh, okay, sawa.
Sawa.
Asante sana.
SPM Buzz.